Uingereza imeamua kusitisha misaada ya moja kwa moja kwa nchi ya Rwanda kufuatia kuendelea kwa machafuko yanayosababishwa na kikundi cha M23 katika eneo la mashariki mwa DRC. Uamuzi huo unakuja baada ya waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy kukutana na rais wa Rwanda Paul Kagame jijini Kigali na Felix Tshisekedi wa DRC jijini Kinshasa. Hamduni Marcel ni mchambuzi wa siasa, anatupitisha katika hili ili kuweza kufahamu Uingereza kusitisha misaada ya moja kwa moja nchini Rwanda, hii inaenda kuathiri taifa hilo kwa namna gani?
Itaathirika sana kwa sababu Rwanda kama ilivyo baadhi ya mataifa ya Afrika halina vyanzo vingi vya mapato. Huo ndio ukweli wa mambo. Hawana viwanda vingi, hawana mali asili nyingi. Kwa kweli ni taifa ambalo kimsingi linategemea ufanyaji wa biashara, utalii na vitu vya namna hiyo. Kitendo cha wao kuzuiliwa misaada kutoka Uingereza kitawaathiri sana. Ijulikane kwamba Rwanda imepokea wale wakimbizi wa watu gani ambao wametoka Uingereza wakahamishwa Rwanda. Huenda na jambo hili vile vile, pamoja kwamba lina mikataba, huenda likaathiri kwa kiasi fulani watu hawa. Ni jambo lenye kutia shaka sana kwa uchumi wa Rwanda kwa ujumla. Amerika imeshazuia misaada yake na mikopo na vitu vingine na ushirikiano wa kibiashara na serikali ya Kigali. Sasa na baadhi ya watu imewapigia, imewaweka vikwazo katika serikali ya Rwanda, wameweka vikwazo na kwa hiyo ni shida kubwa. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nafikiri Rwanda itakutana na kile ambacho ilikutana nacho Burundi kwa miaka mingi, ambacho kimedhoofisha sana uchumi wa Burundi ambao kimsingi ni uchumi mkubwa zaidi kuliko Rwanda.
Nchi ya Rwanda inatuhumiwa kuhusika moja kwa moja kujihusisha na kundi la M23, kundi ambalo linaendelea kudhibiti maeneo kadhaa ya utajiri wa madini katika eneo la mashariki mwa DRC ikiwemo Goma na Bukavu. Kama M23 ikifanikiwa kujimilikisha maeneo yote hayo yenye utajiri mkubwa wa madini, wakati Rwanda akisalia kama mnufaika wa moja kwa moja, je, hili linaweza kusababisha kuzuka kwa mgogoro kati ya Rwanda na M23?
Inaweza ikazuka tatizo kwa sababu kuna tatizo tayari, akina Makenga na wenzake naona kunaanza kuwa na shida. Lakini hata isingekuwepo shida, almasi, dhahabu na madini mengine ya CONGO yanayotoka katika nchi ya Rwanda, yanayotoka katika nchi ya CONGO, wakichukua watu wa Rwanda inawezekana kabisa akafungiwa. Kana ni mfano wa mambo haya, labda watu wengine wafikiri utani. Kwa faida ya wasikilizaji wetu ni kwamba nchi ya Zimbabwe ambayo inasifika kwa alimasi za Marange ilipata shida na ikafilisika kabisa kutokana na alimasi zake kutangazwa kwamba ni alimasi za damu, blood diamond za kule Marange, ambazo kisa cha kuitwa za damu kwamba wale Mugabe aliwatimua wale wazungu na wakatibuliwa kwenye mashamba na wengine wakauliwa na kadhalika. Kwa hiyo ikaonekana kwamba zile alimasi haziwezi kununuliwa, akawekewa vikwazo vya kiuchumi vyenye kuhusu alimasi ambazo zilikuwa zinaingiza karibu ya nusu ya fedha zote katika nchi ya Zimbabwe, na nchi ikafilisika, mkate ukafikia kuuzwa shilingi milioni 8 na kadhalika. Kwa hiyo mimi nafikiri sio shilingi, dola Zimbabwe dola milioni 8 kununua mkate tu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni kiasi gani madhara yanaweza kufika Rwanda, lakini Burundi imeweka vikwazo na mataifa mbalimbali na ikawa tabu kwelikweli. Warundi wameshika tabu mno na uchumi ukaporomoka kwa viwango vya kutisha mpaka mapinduzi yalipokuja kufanywa na sio tu kwamba labda, lakini kidogo angalau kupatikana nafuu fulani, lakini kimsingi bado kuna shida kubwa inaweza kuwapata hawa ndugu zetu wa Rwanda ikiwa watakuwa vikwazo kutokana na vikwazo vinavyozidi kuwekwa siku hadi siku. Kagame ni mpiganaji na ni kachero, kwa hiyo uwezekano wa fikra zangu unaweza kuwa ni tofauti na wa kwake, lakini mimi nafikiri ningeamua njia moja rahisi ambayo ingesaidia sana. Kwanza ni kutokuonekana, ni kuhakikisha kwamba sionekani kuhusika na vita ya CONGO. Hilo ni jambo la wazi, na kuacha, maana yake ni kuacha kuwasaidia wale waasi wa CONGO wa M23. Kama nitangaza kabisa kwamba inawezekana kuna mbinu nyingine zinazotumika serikali haijui, lakini sasa tumefuatilia na tunahakikisha kwamba hakuna msaada na usaidizi wowote utakaoendea waasi wa M23 na kadhalika. Kwa hiyo hilo pengine lingesaidia kuyafanya mataifa mengine yaanze kuona kwamba kuna hatua zinachukuliwa na kufunga mpaka wa Rwanda na CONGO na kuhakikisha kwamba waasi hawapati nafasi ya usaidizi katika hili jambo.